Sina mambo mengi sana na leo nitawafundisha jinsi ya kufanya retouch kwenye picha yako. Leo sitaki kuongea mambo mengi sana. Kwa hiyo leo tunaenda tu kwenye point moja kwa moja. Tunachotakiwa kufanya ili kwanza, ili upate retouch nzuri au picha yako ionekane umeretouch vizuri, pia picha yako lazima iwe na detail ya kutosha. Japo hii picha unaiona ina detail, lakini kwa upande wangu naona bado kuna detail bado, yani hazipo ambazo mimi nazihitaji, lakini tutafanya retouch hivyo hivyo, kwa sababu nataka nikuelekeze tu namna ya kufanya retouch. Na leo tutatumia Abuzai. Unaona, tutatumia Abuzai hii. Kama hauna basi unaweza kunicheki nikakupa hii retouch. Ni retouch moja nzuri sana. Unajua retouch sio kwamba lazima uhangaike labda retouch fulani sijui ndio inaonekana vizuri nini. Photoshop yenyewe kama Photoshop ina uwezo wa kufanya retouch vizuri bila kutumia plug yoyote, lakini leo mimi nitakuelekeza jinsi ya kutumia hii Abuzai, au sio? Sasa twende kwenye point. Picha yetu ni hii hapa ambayo bado haijafanyiwa chochote. Kwa hiyo hapa tutatengeneza layer mbili. Tutabonyeza Control J ili zipatikane picha mbili. Achana na hii ya nyuma ambayo ilikuwa haina, hatujatoa background, achana nayo. Kwa hiyo sisi tunaanzia hii. Nimeweka hizi mbili ili baadaye nikimaliza tutaangalia ambayo tumefanya retouch na ambayo haijafanyiwa. Sasa twende kwenye point. Ukishafanya hivyo ni kitu simple tu. Leo tutafanya retouch alafu pia tutasafisha macho ili yawe sawa. Sasa unakuja hapa Abuzai, una click mara moja, picha yako naiangalia. Hii tutatumia hii ya chini 16 kwa sababu tukiangalia picha pia 16 hapo, lakini tutatumia hapa, tuta click mara moja hapo, alafu tutasema play hapo, taji search. Lakini mimi hapa napenda sana kutumia kwenye blur hapa napenda kuweka 4, napenda kuweka 4, wengine 6, 5, lakini mimi napenda kuweka 4. Kwa mwanamume inapendeza sana 4, 5, unaona. Lakini nikishafanya hivyo, kawaida hii retouch unapofanya retouch hii inabidi uzime hii hapa iwe na blur. Kwa hiyo unafanya, lakini una uwezo pia wa kufanya bila kuzima hii, unakuja kufanyia hapa. Unaona, sasa cha kufanya tunakuja hapa brush ambayo mimi natumia kufanyia retouch. Brush kwa wapi? Brush mimi natumia hii hapa, hii. Hii hapa ndo natumia kufanyia retouch. Hapa na click ikae hivi, hapa inakuwa nyeupe kama hivi. Okay, sawa. Kawaida mimi nitaretouch kutumia hapa. Sijui nimeeleweka hapo. Kwa hiyo sita, unaweza kuzima, unaweza kutumia hapo, kazima bra kaanza kulitouch. Lakini mimi sitaki nitumie hapa. Natumia hii picha kama picha, nitakuwa na retouch kupitia picha kama picha. Sasa tunaenda kwenye point kubwa, lakini kabla hujafanya retouch kuna vile vichunusi labda vikubwa vikubwa kama hivi. Unachotakiwa kufanya, unakuja hapa, unakuja kwanza kutoa hivi vichunusi, kupunguza. Unaona, unapunguza kidogo. Unapunguza punguza, si unajua watu wanataka kuwa soft, unapunguza punguza hivi, unazungushia, unatumia hii hapa kutoa hivyo vichunusi, sababu kuna njia nyingi sana za kutumia ili kumove hizo vichunusi vitoke kabisa hapo. Lakini hili retouch ambalo nalokuelekeza lina vitu vingi sana, unaweza hata usitoe hivi vichunusi lakini ikatoe yenyewe. Unaona vichunusi vimetoka hapo. Sasa twende kwenye retouch yetu. Kawaida unaweza kupunguza hapa opacity unapofanya retouch, au unaweza ukadili na huku ili unapofanya isikolee sana huku. Mimi huwaga napendelea kuweka Napendelea kuweka 50, muda mwingine 40. Acha leo tutumie ngapi? Tutumie 48. 48. Ukishafanya hivyo unaanza kulitouch picha yako, kwa sababu ushaweka hapa, basi unalitouch picha yako vizuri kabisa, yani bila shida yoyote. Unalitouch vizuri. Ninachopendea hili retouch, kama labda unaona kama unalitouch picha yako, labda upande mmoja ulikuwa una mwanga, labda unahofia retouch lako litakaa vibaya, unaweza pia kufix. Unaweza ukafix vizuri kabisa, unaweza ukafix kwa hivi, unaweza kupunguza tena, unaona kama ina ni sana, punguza punguza kabisa. Unaona picha yetu inavyokuwa. Angalia vizuri, unafanya retouch vizuri kabisa. Ukija kuzima retouch, unaona kuna kitu, yaani wewe mwenyewe unaona kabisa kweli unapata unapata nani, unapata kitu hapa. Yaani wala utumii muda mwingi kufanya retouch. Sisi kwa wanaume hawapendi sana kuonekana kung'aa sana, iwe tu natural tu kawaida kimtindo. Yani usitake mwanaume ang'ae yani kama mwanamke, yani umpige retouch. Yani kuna retouch lile ambalo mtu anafanya retouch lakini retouch blur, unajua inakuwa kama blur tu, yani imekolea, lakini inabidi ufanye retouch fulani hivi simple. Simple tu, mtu ang'ae, mtu ang'ae kimtindo, mtu ang'ae kimtindo, kwa sababu mwingine hataki ikolee sana, hataki ikolee sana. Kwa hiyo inabidi unapunguza punguza. Si unamng'arisha mtu mpaka mwenyewe anajikataa, akiona naye live unaona kabisa huyu vipi. Kwenye midomo humu unagusa tu kidogo tu, kidogo sana. Kwenye macho humo, kwenye macho humo, unagusa vizuri kabisa. Fanya retouch yako vizuri kabisa bila shida yoyote. Fanya retouch yako vizuri. Ukaja kuzima retouch, unaona kabisa kuna kitu hapa. Hata ukizoom hii ni ile blur, lakini ukija kuzima retouch kuna kitu kimoja kikubwa sana hapa kimefanyika. Kwa hiyo kawaida mimi binafsi sipendagi sana nipoteze uhalisia wa mtu. Sipendagi sana kupoteza uhalisia wa mtu ninapofanya retouch. Sijajua kwa upande wako, lakini wewe sasa kama unataka kukoleza ni sawa, lakini mimi nataka mtu iwe tu kawaida, ni hata mtu akiona naye njiani basi wamjue, ah, kumbe ni huyu huyu jamaa, ni yule yule mshikaji ambaye nimemwona kwenye picha. Si unafanya nani mpaka mtu akiona naye anaona kabisa sio yeye huyu. Hii ndio retouch yetu. Unaona kabisa retouch imekaa sawa. Sasa kama ukitaka kupunguza isikolee sana hivi, unakuja hapo unagusa, unaenda kwenye opacity, unapunguza kidogo hapo. Hapo. Ukishamaliza, kama hapo tushamaliza kufanya retouch. Hivi vichunusi chunusi nitakuja kuvisaisha baadaye. Hivi hapo unavyoona hivi nitakuja kuvisaisha baadaye.
Kwa hiyo kama ukishamaliza hapa, unakuja tena hapa, unakuja kwenye Abuzae, unakuja hapa chini kabisa, una click hapo, unasubiri na road inakaa sawa. Sasa hapa tunasafisha macho, tunakuja kuchange brush, tunakuja hii ya juu. Tukishafika hii ya juu tunapunguza hapo, hakikisha iwe nyeupe kama hivyo. Tunaanza kusafisha macho, Anza kusafisha macho. Yaani hapa leo nimewafundisha vitu viwili kwa mara moja. Hapa unafanya hivyo, yaani utumie muda mwingi sana. Na kuna siku nitawatengenezea tutorial ya kufanya retouch yenyewe kama yenyewe Photoshop bila kutumia plug yoyote, na unasafisha macho vizuri. Photoshop kama Photoshop yenyewe inaweza ikafanya hivyo. Ukiangalia umesafisha macho yako vizuri, umepiga retouch yako vizuri. Unaona? Sasa unachohitajika wewe hapa, mimi nacho nikimalizaga waga hii retouch zime, yani hii retouch ni pamoja na picha na picha yake na kusanya pamoja, Control G, Control E. Kisha maliza hapo, nakuja hapa, nataka nitoe kichunusi, nazungushia, na move pembeni, nakuwa tayari. Naangalia labda kama kuna kingine, naona hamna hapo. Labda kakidoa haka sawa, nazungusha na ka move hivi. Yes. Okay, kushamaliza hapa fanya retouch, basi sawa. Labda tu kama unataka kufix fix pia we mwenyewe, unaweza ukawa unakuja hapa, chini ili ung'arishe ng'arishe picha yako vizuri. So mbaya, usipoteze tu uhalisia wa mtu, yani ukapoteza hadi ukaonekana kwamba huyu jamaa vipi tena. Unaona, uhalisia wa yule mtu usiupoteze, usipoteze kabisa uhalisia wake. Hapa nadhani haina mambo mengi, hii sawa. Tuweke hii, kama nyeupe nyeupe, sawa. Okay, hii nyeupe kidogo, tunaibia kidogo, sije tukaharibu retouch yetu. Hii hapa naibia kidogo. Black, minya tu kidogo black. Tayari unakuwa umeshamaliza kufanya decoration ya picha yako, umeshaweka vizuri kabisa. Kwa hiyo acha leo niishie hapo. Naamini kutoka mwanzo mpaka mwisho wa hii video utakuwa umejifunza kitu kuhusiana na kufanya retouch kupitia Kutumia Bullseye. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa wewe ambaye hujasubscribe kwenye channel yetu, basi fanya kusubscribe ili uweze kupata tutorial zote kila ninapo upload. Na coming soon, so nitakuwa na posti series ambayo series yangu ya kwanza kushoot nitakuwa na posti. Nitaanza, kuna series mbili, kuna Kibuyu, kuna Usiku wa Manane. Nyinyi mniambie nianze na series hipi nianze kuposti. Kwa hiyo nitakuwa naanza kuposti muda sio mrefu. Kwa hiyo coming soon inakuja, coming soon inakuja kama unavyoiona. Kwa hiyo muda sio mrefu nitaanza kuposti. Asanteni sana, nawapenda sana fans wangu. Tuendelee kusubscribe, kucomment, kushare, na kama una chochote unaweza kuniuliza hapa kwenye comment, nitakujibu. Na kama pia kuna kitu nataka kujifunza, kuna mtu alicomment hapa akasema anahitaji nimfundishe namna ya kuedit mkataba. Sijajua anataka kuedit kitu gani. Sasa inabidi atoe ufafanuzi vizuri, unataka kuedit nini kwenye mkataba. Kwa hiyo wewe cha kufanya, dondosha comment yako. Kama unataka kujifunza vitu vingi zaidi, basi endelee kuwepo hapa kwenye channel yetu ya Director Wezo. Asanteni sana, nawapenda sana fans. Ciao.